Na kwingineko kwenye kaunti ya Kwale, serikali ya kaunti ya Kwale imetangaza kujumuisha wanafunzi wote wenye ulemavu katika kaunti hiyo kwenye mpango wa basari wa elimu ni sasa. Akizungumza eneo la Ramisi, gavana wa Kwale Fatuma Achani amesema mpango huo utawalipia karo ya shule wanafunzi wenye ulemavu kutoka shule za msingi hadi chuo kikuu, huku akiwaonya wasimamizi wa wodi na gatuzi ndogo dhidi ya kufanyia ubaguzi wakati wa kutoa fedha hizo. Spika wa bunge la kaunti hiyo Seth Mwatela pia amesema 10% ya kandarasi za bunge la kaunti ya Kwale zitapeanwa kwa vikundi vya watu wenye ulemavu, akisema vyama vya kisiasa vilikosea kwa kutoteua wawakilishi wa watu walio na ulemavu kwenye bunge hilo.
Tuma maombi ya kuwakilishwa katika bunge la Kwale, lakini kwa bahati mbaya hakuna hata chama kimoja cha kisiasa ambacho kiliweza kumteua mtu ambaye anaishi na uwezo maalum. Kwa hiyo ni kama kwa sasa tuko na vacancy katika Kwale County Assembly.
Waanze kulipiwa kutoka primary mpaka secondary mpaka college. Kwa hivyo hivyo ni viendelee, ni vifanyike. Kama vifanyiki, jamani, namieni mimi nkaze kamba.
Hapo pia tunahitaji kama washikadau wote tusaidiane, tusitenge, tusifanye watu wetu wakose huduma ambaye ni ya maana, kwa sababu tumenyima wao wapate kitambulisho.
Pia kuna civil society organizations, kuna CBOs, kuna non-governmental organizations ambazo ziko na miradi ambazo zinalenga watu wenye mahitaji maalum.
Tumeweza kukaa chini tukasema katika kile kipengele ambacho hakijaangaziwa PWD, sisi tutahakikisha katika kandarasi zetu za pale Kwale County Assembly tutahakikisha kifungu fulani kinaenda kwa PWDs.
Na wazee wa vijiji pamoja na nyumba kumi wameanzisha mikakati ya kuhakikisha